Amen. I'm blessed this morning. I'm blessed this afternoon.
Nimebarikiwa dhuhuri ya leo.
I'm Susan Oloo.
Naitwa Susan Oloo.
I'm a married lady, a mother of many,
Ameolewa, mama ya wengi, ameokoka,
saved, a servant of God by the grace of God.
mtumishi wa Mungu kwa neema ya Bwana.
Amen.
Amina.
I think for our visitor, I've tried to do the introduction.
Kwa mgeni wetu nafikiria nimefanya utambulishi.
I'm a wife and a mother.
Yeye ni mke na mama.
Amen.
Amina.
I thank the Lord for this afternoon,
Nashukuru Mungu kwa sababu ya dhuhuri ya leo,
even for the leadership of this church,
hata kwa ajili ya uongozi wa kanisa hii
for giving me the opportunity to minister to us all.
kwa kunipa fursa ili kuwahudumia sisi sote.
I know many were there, and many are capable and many are worth.
Kulikuwa na wengi ambao walikuwa wanastahili,
But I thank God that I've been privileged today.
lakini nashukuru nimetunukiwa siku ya leo.
I'm deeply humbled.
Nimenyenyekea zaidi.
Amen.
Amina.
Okay. I've been looking at the theme of the year, to pursue and to recover all.
Nimekuwa nikitazama mada ya mwaka ya kuweza kufuatilia na kupokea kurejesha yote.
Being in the month of February, that's what we've been looking,
Katika mwezi wa pili tumekuwa tukitazamia hiyo,
because the theme is very, very fresh in our minds.
maana mada bado iko changa katika mawazo yetu.
Yes, and today I'll not look at it so much.
Sitaitazama kwa undani sana.
Amen.
Amina.
Because the last time I stood here, it's like I think 5 years ago,
Maana mara ya mwisho nilisimama mbele yenu mahali hapa ilikuwa miaka 5 imepita,
just to minister to the Lord.
ili tu kumhudumia Bwana.
And in between, I've been requested to, told that I'm not ready to.
Hapo katikati ningeombwa na dadi na ningemwambia siko tayari.
But this time round, I was given a call.
Wakati huu mwingine nilipopewa simu, nilipopigiwa simu
It happened that it went as a missed call.
ikafanyika ya kwamba ilienda kama missed call.
And when I called back later after like some hours,
Nilipopiga baadaye baada ya masaa fulani,
I was not requested to minister.
sikuombwa niweze kuhudumu.
I was told you will be ministering and you will be ministering on this topic.
Niliambiwa utakuwa na hudumu na utahudumu katika mada hii.
And I said, Daddy, no problem.
Na nikasema dadi, hakuna shida.
Amen.
Amina.
So today we'll be looking at the topic, Discovering God's Love in Thanksgiving.
Siku ya leo tutakuwa tunatazamia kutafuta kujua mapenzi ya Mungu katika kutoa shukrani.
Discovering God's love in Thanksgiving.
Kutafuta kujua maupendo wa Mungu kwa kutoa shukrani.
There's a lot of love of God in Thanksgiving.
Kuna upendo mwingi katika Bwana katika kumshukuru.
Brethren, we need to give thanks even when you need to question God.
Wapendwa, yatupasa tumshukuru Mungu hata wakati tuna sababu ya kumuuliza Mungu maswali.
Even when you feel somebody owes you an apology.
Hata kama unahisi ya kwamba mtu anafaa kuombe msamaha.
Give thanks even when you feel you are the right path.
Shukuru Mungu hata kama unahisi uko katika njia ya sawa.
Give thanks even when you feel you need to be understood.
Shukuru Mungu hata kama unahisi ya kwamba unafaa kuelewa.
And as we look at this topic, will also help us to pursue and recover all.
Tunapoangalia hili mada itatusaidia pia kuweza kuangalia, kufuatilia na pia kupokea vyote.
At times we feel in giving thanks we need to be given an answer to some questions.
Wakati mwingine tunahisi ya kwamba ili tuweze kurudisha shukrani lazima tupewe majibu ya maswali fulani.
And in the morning we were being taught about arising and shining in Isaiah 61, Isaiah 60 verses 1.
Asubuhi tulipokuwa tunahudumiwa kuhusu kuinuka na kuweza kuangaza katika kitabu cha Isaya 60 mstari wa kwanza.
And there's something that hit me hard. He told us it's an individual and responsibility of a person to arise and shine.
Na dadi akawa anasema kitu asubuhi ambayo iliniguza kwamba ni jukumu letu sisi kibinafsi kuweza kuinuka na tuweze kuangaza.
It's not a collective responsibility.
Sio jukumu la watu wa wengi.
In Thanksgiving also, it's about personal decision.
Na katika kushukuru ni ile hali ya kuwa na wewe uamuzi wa wewe kibinafsi.
You know, like when we are building this church, it is a collective responsibility.
Tunapojenga kanisa hili ni kusanyiko, jukumu la kusanyiko, na tunasaidiwa kupokea baraka zetu.
And we are being assisted to get our blessings. Amen. But when it comes to arising and It is about personal responsibility.
Amen. Lakini tukikuja katika kuinuka na kuangaza, ni majukumu ya wewe kibinafsi.
In Thanksgiving, you put aside all the negative efforts or energies.
Katika kushukuru unaweka kila kitu ambacho ni cha kinyume.
It is about having a burden of God.
Ni kuhusu kuwa na mzigo wa Mungu.
Amen.
Amina.
So we will not read many, many scriptures that you used in Sunday services.
Hatutasoma maandiko mengi vile tumezoea katika ibada za Jumapili.
But tell your neighbor today, Sister Oloo wants to encourage you.
Lakini ambia jirani yako ya kwamba leo dada Oloo anataka kukuhimiza.
Someone telling the neighbor, I want you to tell your neighbor, today Sister Oloo wants to encourage you.
Mwambie jirani yako siku ya leo dada Oloo anataka akuhimize.
And every time I always stand here, I say that the message that I have, it ministers to me first.
Na wakati wote ninaposimama mahali hapa huwa ninasema kwamba ujumbe ambao niko nayo inanihudumia mimi kwanza kibinafsi.
So when we are talking about discovering God's love in Thanksgiving,
Tunapoongea kuhusu kutambua upendo wa Mungu na kumshukuru,
this is a process of recognizing God's characters in our life.
hii ni mwondoko wa kuweza kutambua tabia ya Mungu ndani ya maisha yetu, uaminifu wake
His faithfulness and His grace
na neema yake
in both good times and bad times,
katika nyakati nzuri na pia nyakati mbaya, hata katika hali ambazo zinatutia changamoto.
in challenging circumstances. And you know, at times we say, give thanks in all situations.
Biblia inasema kwamba tumpatie Mungu shukurani katika mambo yote.
Brethren, it is not an easy thing until when you get to understand that it is giving thanks in times of bad things and good things.
Wapendwa, sio jambo la rahisi hadi wakati utakapoelewa ya kwamba ni vyema kuweza kumshukuru Mungu katika mambo mazuri na hata katika mambo mabaya.
You might stand here and encourage and tell us, brethren, give thanks in all situations.
Unaweza simama hapa na kututia moyo na mwambie wapendwa kwamba shukuruni Mungu kwa mambo yote.
From today, I want you to tell God, I want to give thanks in these situations that I know better than anybody else.
Kuanzia leo nataka umwambie Mungu ya kwamba ninataka nikushukuru kwa hili jambo ambalo ninaielewa zaidi kuliko mtu wote.
Because when you say in all situations, there is nothing that is not called L, all or any.
Maana ukisema katika mambo yote, tukisema ya kwamba katika mambo yote, hakuna mahali ambapo imesema mengine, ni yote.
The issue is, I'm happy now, let me thank God.
Jambo ni ninafurahi sasa, wacha nimshukuru Mungu.
I'm pricked today, let me say thank you.
Nimegwarwa leo, wacha niseme asante.
Amen.
Amen.
So Thanksgiving is also a lens.
Kushukuru Mungu pia ni lens.
And I want to thank God that we are in glasses with Sister Linda.
Nataka kushukuru Mungu kwamba sisi sote tuko kwa miwani.
This is the lens.
Hii ndio lens.
Bwana asifiwe.
Amina.
So you use the lens to magnify something.
Tunatumia lens ili inatusaidia kuona, inatusaidia kupenya
It helps us to see. It helps us to penetrate. So Thanksgiving is a lens or a magnifier that allows a child of God to see beyond his challenges and his rights according to words of God.
ya kwamba kushukuru ni kama kitu ambacho kinakufanya uweze kupenya na kuweza kushukuru Mungu zaidi ya kile ambacho kinastahili.
And I don't know why I was just told to do Thanksgiving, and that was very specific. Amen.
Na sijui kwa nini niliambiwa ni hudumu tu kuhusu kushukuru, na dadi alikuwa amenenea tu ya kwamba lazima niongee.
But servants of God are accountable to the sheep.
Watumishi wa Mungu wanatoa hesabu kwa kondoo.
There is a walk that we've walked with Daddy and Mommy that they understand when they tell me give thanks.
Kuna muondoko ambao tumeenenda pamoja na wachungaji wangu wazee wa wazee ya kwamba wanaelewa ni kwa nini wanaponiambia ya kwamba niweze kutoa shukrani.
And one day, I can remember like 4 years ago, Pastor Juma stood here and said that there are three things that belongs to God.
Na nakumbuka miaka 4 ambazo zimepita, mchungaji Juma akasimama mahali hapa akasema kuna vitu vitatu ambavyo ni vya Mungu.
Who can remember?
Nani anaweza kukumbuka?
Let me be a teacher today. Who can remember?
Nani anaweza kukumbuka?
Uh-huh. Elder George. Uh-huh. Mm-hmm. Good.
Anasema ya kwamba ya kwanza ni mchungaji anasema ya kwamba kulipisha kisasi ni haki.
Revenge. Let's appreciate Elder George to save time.
Wacha tumshukuru Elder George ili tuweze kuokoa.
Yes. Uh-huh. Sister Bosco. Tithe. Let's appreciate Sister Bosco.
Haya, tushukuru pia Sister Bosco kwa sababu ya kusema hiyo fungu la 10 ya tatu.
Tithe. The third one. The third one. There were three things: tithe, glory, and revenge. Bwana asifiwe.
Yalikuwa mambo Tatu, kutoa fungu la 10, kulipisha kisasi na utukufu.
Amen.
Amina.
Tithe nilipiga tick. Tithe nilipiga hapo, Mungu amenisaidia.
Fungu la 10 nilipiga chini, haleluya.
But now for glory and revenge, Bwana asifiwe.
Lakini kwa sababu ya utukufu na kulipisha kisasi
I was very far from it.
nilikuwa mbali naye, lakini nasimama
But I stand here to testify that I've gone the test of three.
na kuweza kushuhudia kwamba nimepitia katika na bado ninatoa shukrani kwa Mungu katika njia ya kumshukuru.
And I'm still giving glory to God in a thanksgiving manner. As I stand here, I've said it is a period of 5 years.
Ninaposimama mahali hapa ninasema kwamba ni muda wa miaka 5.
I'm standing here as a product of thanksgiving.
Ninasimama hapa kama matunda ya kutoa shukrani,
And it is a collective, it is not a collective responsibility. I decided I want to give God thanks.
na sio uamuzi wa mkusanyiko kubwa. Niliamua mimi kibinafsi ninataka nimshukuru Mungu.
And when we talk about in all situations,
Na tunapoongea kuhusu katika mambo yote,
for me, I never took it as all.
mimi sikuichukua kama yote, mimi niliyapatia majina, lakini hapa nashukuru Mungu.
I gave them names. I'm here, I thank you, God. I'm speaking, I thank you, God. It is this day, I thank you, God.
Ninasema na kushukuru Mungu. Ni kweli nasema nishukuru Mungu.
Amen. So Thanksgiving is a deliberate choice that shifts focus
Amina. Kushukuru ni maamuzi ya kuweza kubadilisha mtazamo kutoka kwa mtu kibinafsi
from self and scarcity of God's abundance,
na ile utele wa Mungu,
that strengthening faith and deepening intimacy with God.
na inatia nguvu imani na kuweza kuweka upendo mkuu katikati yako na Mungu.
Brethren, I want to assure you one thing.
Wapendwa, nataka kuhakikishia kitu kimoja.
At times when you decide to live a life of thanksgiving despite the situations,
Wakati umeamua kuishi maisha ya kushukrani ijapo mambo ambayo unapitia, amina,
amen, you'll find yourself being so isolated. You just want to listen from God.
utahisi,
You want to talk to the servants of God.
utajikuta
You put aside all the negative energy and you concentrate on the positive energy.
unahisi ya kwamba unataka kukua upweke, unaweka na unatazamia sasa ile nguvu ambayo ni itakusaidia.
Amen.
Amina.
I told you today we are not going to read many verses. I want to encourage you.
Nilisema kwamba leo hatutasoma maandiko mengi, nataka tu kuwahimiza.
And before I go to the next point, I want to look at the elements of aspects of discovering the love of God in thanksgiving.
Kabla niende kwa kipengele kingine, nataka tuweze kuangalia mambo ambayo yatatusaidia katika kutoa shukrani.
Amen.
Amina.
What are these aspects?
Haya ni mambo magani?
Why do I want to give thanks to God?
Ni kwa nini nataka kutoa shukrani kwa Mungu?
Why do I want to live a life of thanksgiving?
Kwa nini nataka niishi maisha ya shukrani?
Why do I want to live a life of being solo even when I feel I need an explanation?
Kwa nini nataka kuishi maisha ya kuwa chini hata wakati nahisi kupewa?
Why don't I want to justify myself in this case?
Kwa nini nataka kujipatia haki hata katika hili jambo?
Why don't I need a lawyer to stand with me?
Kwa nini nisije nikahitaji hakimu asimame pamoja nami?
Amen. So we are going to look at key aspects of discovering God's love through thanksgiving.
Amina. Tunataka kuangalia vipengele ambavyo ni vya muhimu ya kuweza kutambua upendo wa Mungu katika kumshukuru.
And number one is recognizing God as a source of all goodness.
Kitu ya kwanza ni kutambua kwamba Mungu ndiyo chanzo ya mambo yote mema.
And under that, we are going to look at point shifting your focus.
Na hapo tunaenda kuangalia wakati unapobadilisha mtazamo wako
And I said there that thanksgiving is a deliberate choice to get a shift, to focus. And you know when you are getting a focus or shifting from your focus, it's like you are here, but you'll not be here. I want you to do a night shift, and you're comfortable with that. These are the moments, go for the day shift. Bwana asifiwe. So in Thanksgiving, we are ready to pick a shift and change our focus. Bwana asifiwe.
katika kushukuru, inatupasa tuweze kuruhusu kubadilishwa na tuweze kuchukua njia nyingine.
Yeah, and this shift taking, it is thanking God or taking a move in changing our attention away from challenges.
Na katika hii kubadilisha njia ni kwa katika harakati ya kumshukuru Mungu katika changamoto zetu
Yes, and reminding God that in everything we focus unto you,
na kumkumbusha Mungu ya kwamba katika mambo yote tunakutazamia wewe na mambo yote mazuri yanatoka kwako.
and all good things come from you. Brethren, even when you're going through a challenge, before God it is a good thing.
Wakati wote unapopitia changamoto mbele ya Mungu ni jambo njema.
It will leave you a better mother, a better wife, a better servant of God, a better worker, and a better friend.
Itakufanya uwe mama mzuri, itakufanya mke mzuri, mtumishi wa Mungu mzuri, na rafiki mzuri.
Amen. So when we say we are going through a challenge,
Amina. Tunaposema kwamba Inapitia changamoto, ni kitu njema, maana Mungu ameiruhusu ili uweze kuwa na kubadilishwa katika mtazamo.
It is something good because God has allowed. So that you can have a shifting focus. And at the same recognition of God's source of goodness, we have recollecting His love.
Na katika hiyo mtazamo ama muondoko wa kuweza kutambua upendo wa Mungu, lazima tuweze kutambua upendo wake.
I decided not to read many verses because I know you know me. And it is also going to give you a challenge to know where the word I'm reading comes from.
Na
This is very simple, that God loved us first before we loved him.
Mungu aliweza kutupenda kwanza kabla tumpende.
Inatoka kwa kitabu. Amen. Let us continue. So it helps us to recollect back our love from God.
Wacha tuendelee. Inatusaidia tuweze kurejesha upendo wetu wa kwanza kwa Mungu.
And then there's appreciating daily gifts.
Na pia kuna ile harakati ya kushukuru Mungu kwa sababu ya vipawa vya kila siku.
Amen.
Amina.
Like today you are asking the Sunday school.
Leo tulikuwa tunauliza watoto wa Sunday school
And what do you thank God for today? What is your testimony?
kwamba leo unashukuru Mungu kwa ajili ya nini? Ushuhuda wako ni nini?
And they say, we thank God for life.
Na wangesema tunashukuru Mungu kwa uhai,
We thank God for food.
tunashukuru Mungu kwa sababu ya chakula.
But we had two challenging answers.
Lakini tukawa na changamoto.
Our lower primary kid told us that we thank God for my financial breakthrough.
Mtoto mmoja akasema kwamba ninashukuru Mungu kwa sababu ya upenyezo wa kifedha.
And another one told us we thank God for breakfast.
Na mwingine akatuambia tunashukuru Mungu kwa sababu ya chai ya kiamsha kinywa.
What does that tell you as a person in this church?
Nini unaelewa nini katika ya kwamba kunywa chai asubuhi sio kitu ya kawaida.
Breakfast is not an usual thing. Bwana asifiwe.
Amina.
What does it tell you when the church tells us that we thank God for the financial breakthrough?
Ni nini inakufundisha wakati mtoto anasema kwamba tunashukuru Mungu kwa sababu ya upenyezo wa kifedha?
There is a breakthrough in their house.
Ni kumaanisha kuna upenyezo kwa nyumba yao.
Bwana asifiwe. You know, these children speak so much about how we live.
Amen.
Bwana asifiwe.
Unajua hawa watoto wanasema mengi sana kutuhusu jinsi tunavyoishi.
So when we say appreciating God, thanking God in our daily gifts,
Tunaposema ya kwamba tunamshukuru Mungu kwa sababu ya vipawa vya kila siku.
brethren, I've reached somewhere that I even thank God for my fingers.
Na wapendwa, nimefika mahali pa kumshukuru Mungu hata kwa ajili ya vidole zangu.
I'll close it up as I tell you why I was given this topic. Bwana asifiwe.
Nitafungia nikiwaambia ni kwa nini niliambiwa ni hudumu hili.
Aspect number 2, we have thanksgiving in all circumstances.
Ya kipengele namba 2 ni kwamba tumshukuru Mungu katika mambo yote.
And we find this in 1 Thessalonians 5:18.
Katika Thesalonia 5 wa kwanza 5:18.
Yes, where we have a sacrifice of praise.
Mali inasema ya kwamba sadaka ya shukrani.
And the scripture encourages us to give thanks not just for good times, but in all circumstances.
Na andiko linatuhimiza tuweze kumshukuru Mungu si tu wakati wa uzuri bali hata katika shida.
And this sacrifice of praise in hard times is a powerful way in expressing our love and comfort to God.
Na hili hali ya kutoa shukrani wakati wa shida ni njia moja wa kuonyesha na kudhihirisha upendo wetu kuelekea Mungu.
Bwana asifiwe.
Amina.
So when we talk about a sacrifice of praise,
Tunapoongelea kuhusu sadaka ya sifa, sadaka ya ibada, sadaka ya kumshukuru,
a sacrifice of worship, a sacrifice of thanksgiving, brethren, it's a weapon against negative energy.
ni silaha kinyume na nguvu ambayo siyo ya sawa.
Bwana asifiwe.
Amina.
Then we have trusting God in trials.
Na pia tunayo kumtumikia Mungu, kumtegemea Mungu wakati wa shida, wakati mambo ni magumu.
When life is difficult, thanksgiving is a declaration that you trust in God.
Kushukuru Mungu ni kuonyesha kwamba unamtumainia Mungu.
Thanksgiving is a declaration that you experience God's love.
Kumshukuru Mungu ni kuonyesha ya kwamba umeona ama umedhihirisha upendo wa Mungu.
And then we give thanks to God to find peace.
Tunashukuru Mungu ama tunapea Mungu shukrani ili tupate amani.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ni nani ameshaikaa tu hivi akakosa amani? Basi mimi nimeshaikosa amani. Huwa anasema nikihudumu wakati mwingine najihudumiaga. Bwana asifiwe.
Amen.
Unakosa amani na hujui kwa nini unakosa. Bwana asifiwe.
Amen.
Especially when something is just to happen.
Hasa sana wakati jambo inataka kutokea.
And brethren, at this moment I'll confess it's better to have peace and lack resources.
Na wakati huu ninaweza sema kwamba wapendwa, ni vyema uweze kuwa na amani na ukose vitu.
Bwana asifiwe.
Amina.
Peace is very, very important.
Amani ni kitu cha muhimu sana.
So offering thanks in the midst of trial is not ignoring pain.
Wakati Wa kumshukuru Mungu katikati ya shida sio kusahau uchungu,
but rather acknowledging God's love in your life.
lakini kutambua upendo wa Mungu ndani ya maisha yako.
Bwana asifiwe. I want to give a short testimony.
Amen. Nataka kupatiana ushuhuda mfupi.
And like for the last 4 years, I've been in ups and downs.
Miaka 4 ambayo zimepita nimekuwa katika hali ya chini na juu, na tumekuwa tukiomba kuhusu haya, na kesho ingine tunaomba kuhusu,
And we've been praying about this. Next day we pray about this. And you still offer a smile and you look very strong.
bado unapeana sura ya kupendeza ya kufurahia na unakaa mwenye nguvu.
Bwana asifiwe.
Amina.
And they reached a time in the end of 2025,
Ikafika wakati mwisho wa mwaka wa 2025 nikapewa mwelekeo
I was given a direction to have a partial fasting of almost 90 days.
niweze kuwa na fursa ya kufunga na kuomba siku 90.
Partial fasting.
Ile kufunga sio siku tatu zote.
And I was like, hey, this one I'm not even sharing with anybody.
Na nikasema hii hata sitashiriki na mtu, nataka nisikie zaidi.
I want to listen better. And then after a while,
La baadaye
I came and shared with Mama Presbyter Kamau.
nikakuja nikashiriki na Mama Presbyter Kamau, na akaniombea
And she prayed for me and showed me, let us give thanks.
na akaniambia wacha tumshukuru Mungu.
And we give thanks for those many days that I'll not tell you.
Na ninashukuru Mungu kwa hizo siku ambazo tutakwambia, na hatukuwa tunalalamika.
And we were never complaining. Whatever came my way, I used to thank God.
Kitu chochote kingekuja njiani ningeshukuru Mungu.
Bwana asifiwe.
Amina.
And after that, I was looking like no dress is fitting me, no food is good to me, but the heart had a lot of peace.
Wakati huo nilikuwa ninakaa ni kama hakuna nguo ninanitosha, lakini ndani ya moyo wangu nilikuwa na amani.
Bwana asifiwe. The heart had a lot of peace.
Amen. Moyo wangu ulikuwa na amani tele.
It reached a time that even lifting a basin to put it on top of the bathing net, it was a problem.
Ilifika wakati ambapo hata kubeba tu trafu niweke mahali fulani ingekuwa shida.
Bwana asifiwe.
Amina.
It reached a time that even choosing the kind of food to me, it was difficult.
Ikafika wakati ambapo hata kuchagua chakula ambacho naweza kula ilikuwa ngumu.
Because it was about, I was very sensitive on the kind of partial fasting I was given.
Nilikuwa nimemakinika sana kwa ajili ya ile maombi ambayo,
And I promised Pastor Charity that one day I'll testify here.
na nikamwambia Pastor Charity kwamba siku moja nitashuhudia hapa.
And after she prayed for me, it was very easy to move.
Baada ya yeye kuniombea, ilikuwa rahisi kwangu kuondoka.
Until we entered the month of December.
Hadi wakati tulipoingia
Brethren, I was walking in victory.
nilikuwa ninatembea katika utukufu.
I had deliverance which were personal deliverance. You come at the altar here.
Ningekuja hapa nikaweza kupata ukombozi.
And it was personal that you were just having an individual deliverance.
Nilikuwa ninapokea tu mimi kibinafsi ukombozi wa mimi kibinafsi.
And you know, when Psalms 119 says that God will assign angels concerning your life,
Wakati Zaburi 91 inasema kwamba Mungu ataweza kuweka malaika juu ya maisha yako.
God did it for me.
Mungu alinitendea.
God did it for me.
Mungu alinitendea.
At times I found myself here in very odd hours of the night.
Ningejikuta mahali hapa mimi kibinafsi usiku, na ningepata mama anakuja hapa, ile kutembelewa ingekuwa ngumu.
And I could get Mama also coming here. The visitation could be so powerful. I stand in this altar to say I no longer walk with unforgiveness and bitterness. I'm above that.
Ninasimama kwa madhabahu haya nikisema ya kwamba sitembei tena katika uchungu na kutosamea.
Amen. The secret is thanksgiving. The secret is thanksgiving.
Siri ni kumshukuru Mungu.
Give thanks to the Lord in all, but remember to mention the part of the all.
Shukuru Mungu katika mambo yote, na pia kumbuka kutaja hiyo sehemu ya yote katika kushukuru.
In thanksgiving, allow God to give you the energy to put negative energy behind you.
Katika kumshukuru Mungu, ruhusu Mungu auweze kuweka ile nguvu ambayo haitakusaidia.
Don't wait for Sister Linda to come and encourage you.
Usingojee hadi Sister Linda akuje akutie moyo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Don't encourage her to go and lift you somewhere. The enemy might use her to be a negative energy to you.
Adui shetani anaweza kumtumia aweze kuwa mtu wa kukushusha moyo.
Make an individual and personal decision.
Fanya uamuzi wa wewe kibinafsi ili uweze kuona uzuri wa kumshukuru Mungu.
See the beauty of thanking the Lord. Brethren, I'm a testimony of thanksgiving.
Wapendwa, niko na ushuhuda wa kumshukuru Mungu hata kama mambo hayakuwa mazuri,
Even when things were not beautiful, even when I had a reason to thank God.
hata wakati ambapo sikuwa na sababu ya kumshukuru Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I had a reason to come here and tell God thank you.
Nilikuwa na sababu ya kuja mahali hapa na kumwambia Mungu asante.
And even if you prick me now, I will bless you.
Hata kama utanichokoza sasa hivi, nitakubariki na nitashukuru Mungu kwa ajili yako, kwa sababu Mungu iliruhusiwa uweze kuja kunichokoza.
I will thank God for you. Because it was allowed that you come and prick me. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
The third aspect of thanksgiving is a path to intimacy with God.
Kitu ya tatu ya kuweza kumshukuru Mungu ni kuweza kuwa na
Zinaendelea, and they've even stopped coming with my phone here for singing. I used to do it here and I'm still doing it here. Take it as a personal responsibility.
Ninaichukua kama jukumu yangu kibinafsi.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
So as we get focused to the theme of this year,
Wakati tunaweka mtazamo wetu katika mada ya mwaka huu na tuanze kufuatilia, inatupasa tuweze kurejesha.
I need to pursue. I need to recover. Brethren, let us start with thanksgiving.
Wapendwa, wacha tuanze na kushukuru katika mambo yote, katika hali zote, lakini kumbuka kuyataja.
In all situations, in all circumstances, but remember to name them. When you say all, utabeba ingine hata yenye si yako.
Unaposema yote, amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kumbuka pia shetani anatuhubiria.
Ndio.
Amen.
Amen.
So we say that it's a path to intimacy with God.
Ni njia ya kuweza kuwa na upendo na Mungu.
Amen. And here it is help us to enter into God's presence.
Amen. Na pia inatusaidia kuingia katika uwepo wa Bwana.
It helps us to transform the mind.
Inatusaidia kuweza kubadilisha mawazo yetu.
A lifestyle of thanksgiving rather than a life of complaining.
Maisha ya kumshukuru Mungu badala ya maisha ya kulalamika.
Renewing us and aligning us with the love of God.
Kutubadilisha na kutusaidia tuweze kukua katika upendo wa Bwana.
It also helps us to reflect on God's character.
Inatusaidia pia kuweza kutazama tabia ya Mungu.
When we come and say, thank you, God, you are loving, you are beautiful, you are so kind to me, I don't deserve this.
Unapokuja na kumwambia Mungu ya kwamba asante Mungu, wewe wapendeza, wewe ni mwema, wewe ni mkuu, umeiruhusu hata kama sikustahili.
Yes, the last point, which is practical way to cultivate a grateful heart.
Kitu ambayo ni ya mwisho ni kusema kwamba kutengeneza ama kuandaa moyo ambao una shukrani.
And this strengthens our faith and spiritual maturity.
Hii inajenga imani yetu katika kukua kwetu kiroho.
Yes, we need to have a gratitude journaling.
Tunafaa tuweze kukua na moyo wa kushukuru.
Amen.
Amen.
Writing down some of the things that we can tell God about, that you did this to me, I'm grateful. This one, I'm grateful. This one, I'm grateful.
Ukiandika chini mambo ambayo unaweza sema kwamba Mungu amekutendea na unamwambia Mungu ulifanya hili, ulifanya hili, ulifanya hili na ninakushukuru.
Amen.
Amina.
Then we have verbalizing praises.
Na pia tuko na ile hali ya kuweza kumsifu.
And you know, we've been taught here kuongea, kunena maneno, kujinenea, kukiri na kuongea na maandiko.
Amina.
Amen. So we need to vocalize.
Amen.
Tell God, I thank you because of things. I thank you because your word in this it say this. Bwana asifiwe.
Ya kupasa uinue sauti na mwambie Mungu nakushukuru kwa hili jambo na kushukuru kwa haya mambo.
Having a habit of thanking God as the day begins and the day ends.
Kuwa na tabia ya kumshukuru Mungu wakati unapoanza siku na baada ya siku kuisha.
Amen.
Amina.
Ambia mwenzako Sister Olo anamalizia.
Mwambie jirani anamalizia.
Amen.
Amen.
Now, before I finish, I want to look at biblical men whom we need to copy in thanksgiving.
Kabla nimalizie, nataka tutazame watu kwenye Biblia ambao tunafaa kutazamia ambao walishukuru Mungu.
And here I'll give many scriptures.
Hapa nitasoma andiko.
And I'll give many scriptures.
Nitapatiana maandiko mengi
And I beg that we will go and take our time to read so that we can understand more history about these men.
na nitaomba uweze kuchukua muda wako uende kusoma tuweze kuelewa.
Number one, I read about Jesus,
Ya kwanza niliweza kuandika kuhusu Yesu,
the man who loved me so much before I loved him.
mtu ambaye alinipenda sana kabla nimpende.
And I want to write there about John
Nataka usome kitabu cha Yohana 6:11.
6:11. Then you read John 11:41
Tutasoma Yohana 11:41 hadi 43.
to 43. Then you'll capture Luke
Utatazama Luka mlango wa 10 mstari wa 21.
chapter 10, verse 21. So Jesus frequent modeled gratitude or a thanksgiving from his Father.
Yesu akadhihirisha kila wakati kushukuru kutoka kwa Baba yake.
And this is showing us that thanksgiving is a vital component of trusting God's love and will in our lives.
Hii inatuonyesha kwamba kushukuru Mungu ni kipengele cha muhimu sana ya kuonyesha na kudhihirisha sisi kama watu ambao tunamwamini Mungu kwa maisha yetu.
And when we read John chapter 6, verse 11,
Yohana 6:11
we will realize that thanksgiving is a product of multiplication in our lives.
tutaelewa ya kwamba kushukuru Mungu ni njia moja ya kuzalisha maradufu ndani ya maisha yetu.
Yeah, we bear a lot of fruits in thanksgiving.
Tunazalisha matunda mengi katika kushukuru.
Here we saw Jesus gave thanks before feeding the 5,000.
Tunaona Yesu akashukuru, akapeana shukrani kabla ya kuulisha watu 3,000.
And what do we learn as children of God? That there was multiplication of the meals.
Na tunajifunza kwamba kulikuwa na kuzalisha maradufu ya vyakula.
Jesus gave thanks before raising the Lazarus from death.
Yesu akapatiana shukrani kabla ya kumfufua Lazaro kutoka kwa wafu.
And in John 11:41 to 43,
Yohana 11:41 hadi 43.
we also see that also during the Last Supper demonstration
Katika ile kudhihirisha kwa meza ya Bwana ya mwisho,
that Jesus gave thanks.
Yesu akapatiana shukrani.
These are just few people that we need to model from.
Hao ni watu ambao tunafaa tuwaige.
To model is to copy.
Kuiga ni kuweza kufuatilia.
Of course, we have many, many, many examples
Ni kweli tuko na mifano mingi
of many things that Jesus did.
ya mambo mengi ambayo Yesu alifanya.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. So the only thing we can say is that Jesus in his life, he gave us example of thanksgiving.
Kitu ambacho tunaweza jifunza kwamba Yesu alipatiana katika maisha yake shukrani.
Amen. And we should copy from this.
Amina. Na lazima tuweze kuiga kutoka hapa.
I've just looked at very few examples, just three, and we can see the multitude of the effect.
Nimeona tu kutoka kwa mifano mitatu, na tunaweza muona ukuu wa yale mambo ambayo aliweza kutoa shukrani kwa.
Amen.
Amen.
Number two, we want to look at David.
Nataka kutazamia Daudi.
Kila mtu anajua story ya Daudi.
Amina.
Bwana asifiwe. Na yale alipitia katika changamoto tofauti tofauti na wafalme tofauti.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Tunaangalia stori za Daudi katika hata vitabu vyetu vya Sunday school. Amen.
Amen.
So David is known for his thanksgiving lifestyle.
Daudi anajulikana kwa maisha yake ya kutoa shukrani.
And David was a dancer.
Daudi alikuwa mtu wa kucheza.
He was a praiser.
Yeye ni mtu wa kutoa sifa.
He was a worshiper.
Alikuwa ni mtu wa kutoa ibada hata katika maisha yake ya gizani.
Even in his dark days. Bwana asifiwe. When we look at Psalm 56
Amina. Tukiyatazama katika Zaburi 56
and then Psalms 104 to 3 to 5,
na Zaburi 104:2 hadi 5,
we are seeing the life of David in praising.
tunaona maisha ya Daudi katika kumsifu Mungu.
And most of us Christians will always love to encourage ourselves with the book of Psalms.
Na wakati mwingi sisi Wakristo huwa tunapenda kujitia moyo na kitabu cha Zaburi, imejawa na sifa na kuhimiza.
It is full of praises, encouragement. Bwana asifiwe. And even way of fighting our battles like Psalm 35.
Amina. Na hata wakati tunapopigana vita vyetu kutoka kwa Zaburi 34.
He who dug a pit for me will fall there. Bwana asifiwe.
Amen. Yule ambaye atanichimbia kaburi ataanguka mahali.
But you see the following chapter, David is thanking God.
Lakini ukiangalia katika nani nyingine, kipengele kingine, unaona kwamba Daudi anamshukuru Mungu.
Amen. In 2 Samuel chapter 6,
Wafalme wa pili, Samueli wa pili mstari wa 6,
verses 14 to 16, David expressed a mass thanksgiving
14, 16. Daudi anadhihirisha kushukuru kwa ukuu
when the Ark of Covenant was taken back to Jerusalem.
wakati sanduku la agano liliweza kuchukuliwa kwenda Yerusalemu, na akacheza na nguvu zake zote.
And he danced with a lot of might. It was full of thanksgiving.
Alikuwa amejawa na shukrani.
Nilisema nitawapatia ili mwende msome. Ni kibarua. Bwana asifiwe.
Amina.
Because I just read that thing and give you. I want you to see the move of how David, the encounters with the king. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. And when you go to 2 Samuel
Amina. Tukienda katika Wafalme wa Pili
chapter 22,
22 mstari wa kwanza hadi wa 4,
verses 1 to 4, he recognized God's deliverance
aliweza kutambua kukombolewa kwa Mungu kutoka kwa adui zake, na akamwita
from his enemies. And he called God his rock and his deliverer
Mungu mwamba wake na mkombozi wake katika wimbo wake wa kumshukuru Mungu.
in his song of thanksgiving. Bwana asifiwe.
Amina.
You see, David had a lot of reasons to complain.
Unaona, Daudi alikuwa na sababu zote za kulalamika.
Ama hakuwa nazo?
Alikuwa na.
Bwana asifiwe.
Amina.
But you see, in his thanksgiving, he also had a reason to connect himself closer to God.
Katika harakati ya kumshukuru Mungu ilimpatia sababu ya kujiunganisha zaidi na Mungu.
Now let's look at Jonah.
Wacha tutazame Yona.
Jonah chapter 2, verse 8 to 9.
Yona 2:8 hadi 9.
We also know how Jonah moved in rebellion.
Tunaweza kuona vile Yona aliondoka katika uasi.
Jonah chapter 2, verses 8 to 9.
Yohana 2:8 hadi 9.
After being given an assignment to The belly of the great fish,
Wakati alipowekwa katika tumbo ya samaki,
Jonah discovered the love of God in thanksgiving.
alitambua upendo wa Mungu katika kumshukuru,
And Jonah acknowledged God's saving love and mercy.
na akatambua ile hali ya upendo wa Mungu kwa kumkomboa.
And even in the depth of despair,
Na
in the depth of despair,
hata katika kilindini ya shida,
Jonah promised to sacrifice by shouts of praise and thanksgiving.
Yohana akaahidi kuweza kushukuru na kumsifu Mungu,
And he declared the salvation comes from the Lord,
na akatangaza kwamba wokovu wake ama mkombozi wake unatoka kwa Mungu, hata
even in the midst of his disobedience.
katikati ya uasi wake.
Bwana asifiwe. Sasa imagine kama ile maisha Jonah alifanya, ana disobey lakini bado Mungu anahakikisha ametumia fish tu kama means of transport, anafikisha penye alimtuma.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini yeye akifika pale hakuona disobedience yake, aliona upendo katika kushukuru. Na mwenyewe akaconfess, when you read in the book of John akasema, then I declare the salvation of the Lord in my life. Bwana asifiwe.
Ninatangaza wokovu wa Bwana ndani ya maisha yangu.
Second last person I want to talk about, Job.
Mtu wa pili wa kumalizia,
This is also another person who declared also the love of God in thanksgiving.
Ayubu pia ni mtu alitambua kumshukuru Mungu.
This story is so long, we know so much about it.
Ile andiko, ile hadithi ni mrefu na sisi sote tunaelewa hadithi ya Ayubu.
Through the discouragement and disappointments.
Kupitia kwa hali ya kushushwa moyo na kuvunjika moyo.
And that's why I said, when it comes to thanksgiving, you'll give thanks without questioning.
Katika wakati wa kumshukuru Mungu utapeana shukrani pasipo kuulizia maswali.
Because if there's anybody who needed an answer from God, it was Job.
Kama kuna mtu alihitaji majibu kutoka kwa Mungu ni Ayubu.
Bwana asifiwe. If there's anyone who needed to justify himself before the doing, it was Job.
Kama kuna mtu alikuwa ana haki ya kuweza kuuliza Mungu maswali ni Ayubu.
Losing his children, the wealth, his health.
Kupoteza watoto wake pamoja na vitu vyake, afya yake.
And then Job made a declaration.
Na Ayubu akatangaza,
The Lord gave and the Lord taketh away.
Mungu anapatia na Mungu anaondoa.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
You know, when you bless, you thank.
Unajua wakati unabariki unashukuru.
In his intense suffering,
Ni katika shida na dhiki,
Job chose to thank and praise God,
Ayubu alichagua kumshukuru na kumsifu Mungu, akidhihirisha upendo wa Mungu katika maisha yake.
demonstrating the love of God in his life. Meaning even when he was gone and he was at zero,
Hata wakati mali iliondoka na kabaki katika zero,
he still discovered the love of God through thanksgiving.
bado alitambua upendo wa Mungu kupitia kutoa shukrani.
Wapendwa, hatujafikishwa penye Job alifikishwa, hata hatujafika nusu yake.
Amina. Yes, Lord.
Let us discover the love of God in thanksgiving in whatever is remaining.
Tutambue upendo wa Mungu katika kumshukuru katika mambo ambayo yamebakia.
Now to finish is about Daniel, a man who encourages my life so much through his life in prayers.
Na kumalizia ni Danieli, mtu ambaye anahimiza maisha yangu sana katika maisha yake ya uombezi.
In Daniel chapter 2 verse 23,
Danieli 2:23,
and when he faced a death sentence,
wakati alipotangaziwa kifo.
Bwana asifiwe.
Amina.
Daniel chapter 2 verse 23.
Danieli 2:23.
And this death sentence was because of his prayer life and his prayer patterns.
Na hii kutangazwa kwa kifo chake ilikuwa ni kwa sababu ya mtindo wake wa uombezi.
And you know there is a difference between a sentence and a trial.
Na unajua kuna tofauti kutangaziwa ya kwamba unafaa uuliwe na ile hali ya kuwekwa katika jaribio.
Yani yake ilikuwa final, ilikuwa ishatangazwa sasa wewe ni death sentence. Bwana asifiwe.
Amen.
Just because of praying.
Amen. Kwa sababu yetu ya kuomba.
Even under the threats of King Darius
Hata katika hali ya kuweza kujaribiwa na mfalme Darius na hata wafalme wengine, bado alibaki kumwabudu Mungu na bado alibaki kushukuru Mungu.
and many other kings, he still worshipped God and he still thanked God. And we are told that tusisemage sana eti tumefinywa sana tupate wakati. Bwana asifiwe.
Amen.
He went to the upper room.
Alienda katika nyumba ya juu.
Bwana asifiwe.
Amina.
Facing the other side and opened the windows.
Na akitazamia upande ule mwingine akifungua madirisha.
A Jerusalem side.
Akatazamia Yerusalemu.
I still desire to know kama alikuwa anatoa sauti kubwa kubwa ama alikuwa anaomba kwa kutulia. Bwana asifiwe. But he still did it in thanksgiving.
Amen. Lakini bado alifanya katika kutoa shukrani.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Amina.
I'm almost finishing and I've closed my book.
Ninamalizia na nimefunga kitabu changu.
I want to finish this The testimony.
Nataka kumalizia hii na ushuhuda.
Bwana asifiwe. Of thanksgiving.
Amen. Ya shukrani.
Ambia mwenzako a testimony of thanksgiving.
Amen. Ambia jirani ushuhuda wa shukrani.
And Daddy was telling us, Bwana asifiwe.
Wakati dadi alikuwa anatuambia, amen.
Asubuhi alituambia wakati mwingine ukitaka ku arise and kushine, usiambie watu plans ama progress zako.
Amen.
Bwana asifiwe. It is personal. Bwana asifiwe.
Ni katika ubinafsi.
So I want to stand at this altar to thank God
Nataka kusimama katika madhabahu nishukuru Mungu
and Presbyter and Mama under the leadership.
na mama na dadi na viongozi wote.
Bwana